Qur'ani katika jambo la tatu kadhalika yatuambia wahjurhum hajran jamila. Baada ya watu kukosana, kuna wanadamu wengine kunatokea mikwaruzo, lakini kwa sababu ya mambo alionayo au tabia alionayo au sifa alizonazo, inakufanya wewe upige hatua nyingine ya mbele, hatua ya kumwepuka, ya kukaa mbali naye. Inakuwa ni kheri zaidi kuwa mbali naye kuliko kutangamana naye. Hii katika lugha ya Uislamu ya sheria yaitwa hajru. Hajru ni kuepukana. Muislamu kumwepuka Muislamu mwenziwe kwa vidhibiti maalumu, kwa sheria maalum. Wanazuoni wanasema katika hili swala la hajr, hajru jamil ni ipi? Wanazuoni wanasema alhajru aljamil huwa alhajru alladhi la adhiyata fihi idha iqtadat almaslahatu. Hii ni ibara ya wanazuoni. Wanasema hajrun jamil, kuepukana kwa wema, ni kule kuepukana ambapo kunakuwa ndani yake hakuna udhia. Idha iqtadat almaslahatu, panapotokea maslaha ya watu kuepukana. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili, kuna sheria mbili lazima tuzielewe katika Uislamu, kwamba kuna kuepukana. Fulani mmoja aitwa Ali, mwingine rafiki yake aitwa Said. Sasa huyu Ali ameamua kumkata, kuwa mbali, kumgura huyu Saidi, kukaa naye mbali. Sheria ya Uislamu, ili wewe ufanye hivyo, lazima upite katika sheria mbili uzitekeleze, ziwe zimetimia wewe kufanya hivyo. Kama hizi sheria mbili hakuna, Uislamu unakupa siku ngapi? Siku tatu. La yahillu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa mu'min kumgura mu'mini mwenzake zaidi ya siku tatu. Umekosana na mwenzio ukamfungia mdomo, ukamgura, hakuna kuzungumza naye. Uislamu unajua kwamba Uislamu unatambua kwamba kuna mambo ya hasira kati ya wanadamu, ni mambo ya kimaumbile, hatuwezi kuyaepuka. Wanawake, wanaume, mume na mke na kadhalika na kadhalika, ndugu, baba na watoto wake na wazazi, watu kazini, sokoni, haluma jara. Sasa mambo ya hasira kama haya yakitokea kwamba fulani huyu hazungumzi na fulani, sheria ya Uislamu inakupa mpaka siku tatu. Siku tatu zile ni muda ambao Allah Azza wa Jalla kwa hikma yake, maana yeye ndio aliyemuumba mwanadamu. Kwa hivyo Allah Azza wa Jalla katika hikma yake ya maumbile akatufahamisha kwamba katika muda wa siku tatu, huu ni muda unaotosha kwa mwanadamu hasira zake kurudi chini na kumalizika. Hasira inayozidi zaidi ya siku tatu si hasira tena, hizo ni shetani. Hizo ni hasira zinazofanywa extension na shetani. Ni mambo yanayofanywa extension na hawa za nafsi zako, sio hasira tena hizo. Hasira za kibinadamu za kawaida in 3 days, 72 hours zishamalizika. Bas mtu ashatulia, jamaa ashapoa, mambo yashakwisha. Ndio watu Waislamu warudiane. Sasa baada ya siku tatu huruhusiwi tena kuendelea kumgura Muislamu mwenzako, ati umtolee salamu, ati husemi naye, ati hamuzungumzi baada ya siku tatu, mpaka mambo mawili yatimie. Jambo la kwanza, iwe kuna maslaha ya kisheria. Huwezi kumgura ndugu yako Muislamu wakati hakuna maslaha ya kisheria katika kumgura kule. Yaani fulani huyu wewe umeamua kwamba wamgura kwa sababu ya kuamini kwamba ana makosa, ana maasi ya fulani anayofanya, lakini mimi nikimgura inatarajiwa kwamba atarudi nyuma katika yale makosa, katika yale maasi. Kwa hivyo ndio maana mimi sisemi naye ili arudi nyuma. Lakini ikionekana kwamba kumgura na kutomgura haitoleta natija yote, yuko pale pale na maasi yake, Kumgura kule hakuna faida. Kwa hiyo ikiwa hakuna faida, hakuna maslaha ndani yake, hukumu inarudi vile vile mwanzo ilivyokuwa kwamba ni haramu kumgura. Sijui kama tunaelewana katika mazungumzo haya. Kwa hivyo asli ya hukumu ni kwamba Waislamu kugurana ni haramu. Waislamu kutotoleana salamu ni haramu, ndio asli ya hukumu. Ile kwamba unamgura ni istithna imetolewa, yani sio hukumu ya asli, ni hukumu iliyotolewa inayoruhusiwa, ni mubah, lakini kwa sababu ya vipengee fulani. Kipengee chenyewe ni maslahi ya kisheria, lakini sio maslahi yako wewe mwenyewe binafsi, wala sio hawa ya nafsi yako, wala sio akili yako inavyokuambia kwamba mimi afadhali huyu nisiseme naye. Unapata madhambi. Endelea kufanya hivyo, lakini jua unapata madhambi. Sheria ya pili, si maslahi yamepatikana ya kisheria? Ndiyo yamepatikana. Sasa kuna sheria ya pili. Sheria ya pili ni kwamba yule uliyemgura kwa maslahi ya kisheria, la adhiyata fihi, hakuna udhia ndani yake, ndipo ipatikane hajrun jamil. Hakuna udhia kivipi? Fala yu'dha almahjur, yule aliyegurwa haudhiwi, biqaulin, kwa matamshi, wala fi'lin, wala kwa kitendo chochote. Fala yusabu, hatukanwi, wala yushtam, wala hakosewi kimaneno, wala yughtab, wala hasengenywi, wala yusau ilai, wala hafanyiwi ubaya wowote, ubaya wa maneno wala ubaya wa vitendo. Si mtu huyu umemgura usemi naye, basi baki vile vile kimya, usimuudhi kwa jambo lolote, usimuudhi. Mfano mzuri wa hajrun jamil ni ile iliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba watatu, Malik, Ka'b bin Malik na wenziwe wawili, Hilal bin Umayya na Murara bin Rabi', watatu hao. Hawa masahaba watatu walikosa kushiriki katika mapambano ya Tabuk na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliporudi Madina akakutana na hawa masahaba watatu, wakamueleza ya Rasulullah ya kwamba sisi tulikuwa hatuna udhuru wowote wa msingi wa kukosa kushiriki na wewe katika mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi kaeni kando mpaka hukumu ya Allah azza wa jalla iteremke. Hukumu ikateremka. Hukumu ikateremka kwamba hawa jamaa wagurwe watatu, masahaba wa Mtume. Masahaba wakapewa oda kwamba hakuna kusema, kuzungumza na hawa masahaba watatu, Ka'b bin Malik na wenzio wawili. Kipindi cha muda wa takriban zaidi ya siku 40 au baina siku 40 mpaka 50, nafikiri 50 yauman kama sijakosea. Muda huo wote hakuna kusema nao, barabarani, sokoni, wapi, apita sokoni azungumza na mtu, watu wamwangalia hivi hivi. Haikutokea hata siku moja sahaba mmoja yoyote alikuja akamsema, akamsengenya au akamuudhi Ka'b bin Malik kwa namna yote. Hakuna hata siku moja masahaba walikaa gumzo wakasema wale jamaa watatu wale wamepata hasara kabisa, wamekosa kwenda vitani bwana. Innahum minal khasirin, hawa sisi tunaona kama washangamia kabisa hawa jamaa. Hawa hawana kitu mbele ya hakuna aliyesubutu hata sahaba mmoja. Walifunga midomo yao, waliwagura masahaba watatu wenzao, lakini bila ya udhia wa aina yoyote. Na ndiyo inavyotakiwa katika Uislamu, wahjurhum hajran jamila, ya kwamba hajri, ingawa aya hii imekuja kwa mnasaba wa mushrikina, imekuja kwa mnasaba wa wale wasiokuwa Waislamu, lakini hajri yenyewe katika Uislamu inapofanywa inatakiwa ifanywe kwa sifa ya jamil, sifa ya kwamba inafanywa hajri ile bila ya udhia wote. Uliyemgura umemwona, umeamua kwamba umemgura, kuna maslahi ya kumgura, unadhani kwamba wewe kumgura kwake labda itakuwa ni sababu ya yeye kurudi katika taa. Mtoto wako labda pengine mtoto wako kila akifanya jambo hakusikizi, Kila ukimwambia hakutii, yeye ana mambo yake ya maovu maovu mabaya mabaya huyafanya. Baba wewe ukamua mimi afadhali huyu nisiseme naye. Jaiz jaiz. Rafiki vile vile fulani muislamu aweza kumfanyia muislamu, lakini kwa sharti kuwe na maslaha. Kama hakuna maslaha la yajuzu alhajru. Fatwa ya ulama, nasi ya ulama, qarari ya maneno ya wanazuoni imesimama katika msingi huu kwamba iwapo hakuna maslaha yoyote katika kugura, ni haramu waislamu kugurana, na kugurana kwenyewe kuwe bila udhia. Wahjurhum hajran jamila, sio ule mgura kila ukikaa katika kikao na katika gumzo na wenzenu mwakaa mwamsengenya, mwamsema, mwatoa habari zake, yule fulani bwana, yule fulani bwana, yule sisi tumemgura, tumemkata yule bwana kwa ajili ya hivi, na tena mnajigamba kwa mambo ambayo pengine hata kugura kwenyewe huko mlikokufanya kuna khalif misingi ya kisheria na kuna khalif amri ya Allah azza wa jalla na mtume wake. Lakini nyinyi mnadhani katika fahamu zenu na akili zenu kwamba mnafanya sawa. Basi angalau mungebaki na hilo kosa moja, lakini kuongeza kosa la kwamba hajru yenyewe sio, ukaongeza ndani ya juu yake na udhia, makosa mawili.